Kwanza nachukua nafasi hii kushukuru Mwenyezi Mungu. Tena muda umefika, tumeanza ligi. Kwa sisi tunaanza leo kwa mechi yetu ya kwanza, tukicheza kesho tutakuwa tukicheza na Azam katika uwanja wa Chamazi. Kwa hiyo tumekuwa maandalizi mema, najua utakuwa mchezo mgumu. Kila mara tukicheza na Azam tumekuwa tukiwapa shida, lakini sisi hatuendi kwa historia, tunajua ni msimu mpya unaenda kuanza fresh. Kwa hiyo mikakati yetu iko pale pale, tuna imani tunaenda kufanya matokeo mazuri na washabiki wetu wataweza kupata furaha. Kulingana na maandalizi yetu ya msimu, tutakuwa tunawakosa baadhi ya wachezaji ambao walipata majeraha, ambao wengine kama Deogratias Mafie atakuwa hayupo katika mchezo huo. Kutakuwa na William Edgar pia alipata jeraha hatakuwepo. Tutakuwa na Mpapi Nasib pia aliweza kupata majeraha, hawezi kuwepo katika mchezo wa kesho. Vile vile tutakuwa na Dickson Mwiru pia hawezi kuwepo katika siku ya kesho. Kwa boost labda ambayo tuliipata, mtu kama Ruhende David alikuwa amepata jeraha alipokuwa timu ya taifa, lakini yupo ashapona, tutakuwepo naye. Kwa hiyo tuna imani kabisa timu yetu ambao wamekuja ama kwa ambao ya kuna tumeongeza watu na kiujumla timu ina watu wengi. Kwa hiyo wanaohitajika pale kwa kuanza mechi 11 na tupo wengi. Kwa hiyo wale ambao wapo na wale tumeongeza watachukua nafasi za wale ambao hawapo, sababu kila nafasi unapofanya usajili lazima unakuwa na backup. Kwa hiyo kama upo kuna mbadala, kuna mwingine na wataendelea vizuri kabisa. Wale hilo halina shida. Yeah, of course hiyo ni challenge kwa nafikiri kwa sisi makocha. It's a big challenge because unapata philosophy ya mchezaji anapotoka ni tofauti na ile ambayo unayo na ile ambayo labda ipo kwenye timu. So unapata ni kazi. Ukiangalia timu zote tunapo mwanzo wa ligi tunakuwa na hiyo shida kuunganika kwa timu. So inategemea muunganika kwa wepesi gani, kwa muda gani wa haraka ili uweze kupata matokeo. Lakini all in all ndo kazi ya walimu. Yeah, of course kuna kitu kama greener pasture. For example, mtu anaweza kupata greener pasture akaona anapata riziki nzuri zaidi ya pale alipokuwa. Kwa hiyo huwezi kumzuia asiondoke. Vingine hivyo unakuta wengine mkataba umeisha. Na inategemea mahitaji yake, performance yake katika ule muda ambao ametumikia katika klabu. Kwa hiyo kama mwalimu anaangalia na mahitaji naye, kama ana mahitaji naye, anakaa naye chini, wanaongea, ana extend contract. Vinginevyo unampa nafasi akajaribu kwingine. Swala la umaliziaji nafikiri ni issue worldwide. Kufunga kwa timu zote ukiangalia majority waga ni nadra sana. That's why unapata wale washambuliaji wanaofunga kwanza ni usanii, wanaofunga wanalipwa gharama kubwa sana kushinda wachezaji wote pale. So inaonyesha kabisa pale kuna art ambayo ni vigumu sana kwenye kufunga, ndio swala ambalo linasumbua timu nyingi. Sababu utakuta timu inatengeneza nafasi tano hujafunga hata moja. Umeona? Kwa hiyo tumefanya mabadilisho, tumeleta striker wengine ambao tunahisi labda wanaweza wakatatua lile tatizo ambalo tumekuwa nalo msimu uliopita. Kwa hiyo tumelifanyia kazi na ni kitu ambacho ni mwendelezo, ni continuous process, kila saa, kila siku, kila mazoezi lazima mfanye juhudi, kwa sababu usipofunga huwezi kupata matokeo. Kwa hiyo nahisi tumelifanyia kazi na tuna imani tunaenda kuanza ligi, tutaweza kuangalia tumefikia wapi malengo yetu.
Kwanza nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwa yeye ndio mwingi wa rehema, tumefika leo tukiwa na afya njema. Mimi mashabiki nawaambia sisi kama wachezaji tumejipanga vizuri, tukizingatia tunaenda kukutana na timu bora, timu ambayo ina wachezaji wazuri, lakini pia na sisi uzuri wetu utatupa matokeo kesho kwa uwezo wa Mungu, lakini kwa kweli tumejiandaa vizuri sana sana. Sisi tumejipanga poa sana kwa sababu ujue mpira ni mchezo wa makosa. Kwa hiyo tumejiandaa vizuri kutokufanya makosa katika mchezo wa kesho, na naamini kwa umoja wetu wachezaji kushirikiana na benchi la ufundi, mechi ya kesho pia tutaweza kuvuna alama tatu. Hao tuombee watusapoti, sisi ni wachezaji wao, tunaenda kupambana. Ukiangalia ligi ni ngumu, tunaenda kupambana. Naamini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutafikia yale malengo ambayo tumejiwekea. Wachezaji kama wanajeshi tu, unajua popote kambi, umeona bwana, kwa sababu hata wachezaji ambao wamesajiliwa walikuwa wanacheza kwenye timu zao zingine, umeona. Kwa hiyo naamini kwa maelekezo ya mwalimu, na mwalimu anataka kitu fulani na wachezaji wakifuata hivyo, naamini tutaenda, kwa sababu kila mchezaji ametoka kucheza timu yake.
Kwa hiyo naamini kwa umoja wetu tutafanya vizuri inshallah.